Zumbe.
Olivia, nilikuwa naomba Omilai atupishe kidogo.
Hapana, naomba nimpeleke nyumbani kwanza.
Sio kwa ubaya.
Basi sawa.
Nilikuwa naomba kushirikiana na wewe kumlinda Omilai mpaka pale atakaporudi kwao.
Wewe? Hapana, mimi sikuamini hata kidogo.
Mimi sio mtu mbaya kama mwanzoni ulivyonizoea. Kwa sasa nimebadilika kabisa, na wala Omilai siwezi nikamfanya kitu chochote kile kibaya, kwa sababu alinisaidia.
Kiukweli Omilai kwa sasa anapitia wakati mgumu sana, na siwezi kumwamini mtu yoyote katika hiki kijiji, hasa wewe familia yako.
Olivian, nielewe basi. Kwa sasa mimi sio mtu mbaya kweli tena. Je, upo tayari?
Unaniahidi nini?
Hakuna baya litakalomkuta. Amini hilo nakwambia.
Basi sawa, nimekubali. Ila lolote litakalomkuta Omilai nitakulaumu sana maisha yangu yote.
Odi Tausi. Tausi.
Bei.
Zumbe.
Zimbagu, karibu.
Asante sana Tausi. Tausi, asubuhi nimekupa kazi lakini hujafanya chochote. Nashindwa kuelewa hii ina maana gani.
Nisamee Mela. Toka asubuhi.
Tausi, kama nilivyokuambia, mimi nia yangu sio mbaya. Nina shida tu nimsaidie Omilai ili aweze kurudi alikotoka. Wewe mwenyewe si unaona kabisa mateso anayoyapitia hapa kijijini. Mimi napambana kwa ajili yako, lakini naona mwenzangu hujali chochote.
Mela, hilo lipo wazi na kila mtu anatambua kuwa ninampenda Omilai kuliko chochote. Lakini ni vile tu leo sijaonana naye.
Tausi, wewe unampenda sana Omilai. Na naomba tu nikuahidi kitu kimoja. Kama utaweza kumleta Omilai kwangu, nina uhakika Omilai atakuwa mume wako. Hakuna kipingamizi chochote.
Sawa Mela, usijali. Mimi nitaenda kumtazama kwa Olivian.
Sawa, basi naomba nikuache.
Sawa.
Sawa, kwa heri. Ameliam, mimi naomba ishie hapa. Nimechoka. Watu wananichukulia tofauti sana, haswa haswa Olivian. Naomba basi uniache niondoke.
Hili sio ombi, bali ni lazima wewe uendelee kuwa mimi mpaka pale nitakapoikamilisha kazi yangu.
Naomba mnisaidie. Watu wananikwaza sana, haswa huyu Abima. Abima ni ndugu yangu, lakini hataki kuelewana na mimi. Yeye anataka kumsaidia huyu kijana wa kafara. Kama mnavyojua, kafara inahitajika sana katika hii ardhi yetu. Kuna machafuko makubwa. Kafara yake itasafisha jambo hili. Naombeni mnisaidie.
Amelia, njoo, nilikuwa nakusubiri.
Zumbe.
Zimbagu. Olivian, mara ya mwisho nilipokutana na wewe nilikupatia kazi umchukue Omilei na ukamfiche kwenye ule msitu kule chini. Umekamilisha kazi yangu?
Abima, ni kweli ulinipatia kazi na naendelea na zoezi la kumtafuta Omilei. Kiukweli sijafanikiwa kumuona Omilei na sijui ni wapi alipo.
Inabidi umtafute tena, inabidi umtafute, maana Amelia mkashenda tayari kwenda kuiomba mizimu, na kwa sasa ana nguvu kunizidi mimi. Inabidi umtafute kijana kafara ili tuweze kumlinda dhidi na haya mabalaa.
Basi sawa, lakini kiukweli hata hapa unaponiona nimetoka kwa Tausi kwenda kumwangalia Omilei, lakini kwa bahati mbaya sijamkuta na mpaka sasa sijui namtafutia wapi. Labda nirudi tu nyumbani nikamsubiri mpaka yeye atakapokuja, maana Omilei siku hizi kashakuwa mjuaji sana, yaani kijiji chote hiki kasha kifahamu. Kwa hiyo anatembea mahali popote anapopataka.
Jitahidi ufanye hii kazi ili uweze kuimaliza mapema, maana kwa sasa Amelia mwana nguvu kunizidi hata mimi. Yaani imekuwa na nguvu maradufu kuliko hata analizo kuponazo mwanzo.
Lakini samani, kwani wewe na ndugu yako mna ugomvi gani? Mbona hamuelewani?
Kwa sababu yeye anataka kumuua kijana wa kafara, alafu mimi sihitaji kumuua kijana wa kafara kwa sababu alinisaidia.
Oh, basi sawa, nimekuelewa na kuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha tunamlinda Omilei.
Basi sawa, fanya hivyo kama ulivyosema.
Aya, mimi naondoka.
Umevunja maadili na miko ya tamaduni zetu. Unajua ni kwa kiasi gani umekosea? Unajua ni kwa kiasi gani umenyong'onyezesha mizimu? Unavunja maadili na miko ya tamaduni zetu. Umekuwa sasa umekuwa mkubwa.
Sipo tayari kumuua mtu ambaye kanisaidia kwenye maisha yangu.
Nimekuja mimi namtafuta kijana wa kafara na sitaki yoyote aingilie.
Nipo tayari. Tena sio tayari tu, nimejipanga kikamilifu.
Jamani, yaani mimi kuna kitu kinanisumbua kabisa.
Kitu gani?
Kuna muda najiona yani kama vile nakuwa napata nguvu za ajabu hivi, yani nakuwa kama vile yani kama mzimu yani, mimi mwenyewe nashindwa hata kujielewa yani. Sio ni nini kipo kwenye mwili wangu eti.
Mela, unajua japokuwa mimi sijawahi kushuhudia hayo yote unayoyazungumza, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiniambia Omilei kuhusiana na wewe, lakini mimi sikuwahi kumwamini Omilei, maana naona kichwa cha Omilei kimechanganyikiwa, nikahisi hivyo kichwa cha Omilei kimechanganyikiwa. Kwa Kwa hiyo nikawa siamini kuhusiana na hizo habari anazoniambia kuhusu wewe. Ila pengine labda inaweza ikawa ni kweli kwa hiyo unayoongea.
Nashindwa kuelewa ni nini kipo kwenye mwili wangu.
Mimi ninahisi ni kweli haupo sawa kwa sababu siku hizi nikikutana na wewe, sio yule Mela niliyekuwa nikimjua. Umekuwa mkali, unaongea tofauti na unavyozungumza sasa. Ni kwa nini lakini?
Mimi mwenyewe sielewi. Maana yani inakuwa tu inanitokea hiyo hali, afu baadaye tena inaondoka kama hivi. Yaani hapa najiona nipo sawa tu.
Usijali mdogo wangu. Sisi tutakuwa pamoja na wewe. Hilo jambo lako litatatulika, hata usijali.
Sawa.
Mela, usijali. Hili ni jambo dogo tu. Hizi ni changamoto ndogo ndogo, utakuwa sawa.
Kwa hiyo umemwingia Mela, umeona haitoshi. Sasa umeamua kuniletea hilo jini sijui limsukule. Mimi kwangu huyo mtoto mdogo. Yaani hata ubobo wa shingo bado haujamtoka. Labda mjiunge, mje wote.
Ni vizuri pia kwa kulijua hilo. Eti kuna msemo mwingine labda?
Mwenda wazimu wewe.
Nashukuru.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naomba unikome. Tena kibidi nenda kamzoe mama yako alikupakata kipindi anakunyonyesha. Sio kizazi hiki cha Gambigo.
Nashukuru.
Mwenda wazimu wewe.
Habari binti. Najua unaogopa, lakini lengo langu sio wewe. Nina shida na kijana wa kafara.
Hapana, mimi simjui, sijawahi kumwona kabisa. Usinizulu mimi tafadhali.
Ninajua unamjua vizuri. Nina shida na kijana wa kafara.
Sijawahi kumwona.
Basi sawa, leo nitakwenda, nitakaporudi nahitaji majibu mazuri. Kwaheri.
Zumbe.
Bila shaka wewe ni binti mgeni hapa kijijini, si ndio?
Hapana, mimi ni mtoto wa Mama Olidama.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Unamfahamu Omilai?
Ndio.
Vizuri. Unafahamu alipo?
Hapana, maana ni muda sasa tokea nimemuona.
Sema ukweli wako. Unafahamu alipo?
Kweli mimi sikudanganyi. Ni muda sasa sijamuona tokea nilivyomuona.
Basi sawa.
Hata usiogope, sina shida na wewe. Shida yangu ni kijana wa kafara. Sasa nitachoka kuongea kwa leo, naongea kwa maneno, ila nitakaporudi mara nyingine ninahitaji kijana wa kafara. Sasa kama mnahitaji vifo kijiji chote mtavipata endapo mtaniambia kijana wa kafara yuko wapi.
Zumbe.
Zimbabwe. Olivian. Natumai ile siku pale kunielewa. Yaani kunielewa kabisa. Kilichonifanya nikuite hapa ni kitu kimoja tu. Nenda kamchukua Milei, umpeleke ule msitu wa kule chini, maana wanakijiji wameshapewa amri.
Unamaanisha nikamfiche Omilei?
Ndiyo.
Lakini una uhakika huo msitu atakuwa sehemu salama?
Fanya kama nilivyokuambia mimi. Mimi sio mjinga.
Basi sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyosema.
Imekuwaje ukawa ni wewe? Kulikuwa na mtu ameniita hapa na kulikuwa na mazungumzo ya msingi.
Usiwe na wasiwasi, tunaweza kuongea.
Tangu lini wewe ukawa Amiliam? Binti, sijaja kuchekeshana hapa. Tafadhali ungeondoka, haustahili kuwa hapa.
Nimeshakwambia mimi ndiye Amiliam. Hautakiwi kuwa na wasiwasi, hivyo tunaweza kuongea.
Nisiwe na wasiwasi. Tafadhali naomba tuelewane. Ungeondoka maeneo haya kwa sasa.
Basi usijali.
Zumbe.
Kwa hiyo umeshindwa kuitambua taarifa yangu?
Hapana, kuna mambo tu yaliingiliana ndio maana nikawa mkaidi.
Sijakuitia hicho. Usitaki kuniambia kuwa umeshindwa kumkamata kijana wa kafara mpaka sasa hivi.
Hapana, sijashindwa. Lakini Amima aliniambia kwamba mambo yameshakuwa shwari. Inanipasa mimi kumwekea ulinzi na sio tena kumtafuta kama kijana wa kafara.
Sasa natoa maagizo mimi. Abima ni Abima na mimi ni mimi. Namuhitaji kijana wa kafara. Na endapo kimpata, sihitaji umpeleke sehemu nyingine yoyote. Nahitaji umwasilishe kwangu. Fanya haraka. Namuhitaji hapa sasa hivi. Unaweza ukaondoka.
Sawa.